Mheshimiwa Rais ametuelekeza hasa kwenye ujenzi wa barabara hii. Barabara hii tuangalie kipekee kwa sababu ni barabara ambayo inakuwa foleni kubwa na hapa ni mjini. Watu wana mambo mengi, kwa vile alitoa maelekezo kwamba kila baada ya muda nihakikishe kwamba ninakuja kuangalia barabara hii na kila hatua inayofika tunafanya ufunguzi ama tunaruhusu magari yaweze kupita. Nimekuwepo hapa takriban siku 40 zilizopita, tulifanya kazi hiyo na leo tuko tena hapa kuhakikisha kwamba tunafungua sasa upande huu tuliosimama ili magari yaweze kupita. Lakini tunajua barabara hii itamalizika kuanzia mjini mpaka kufikia pale inapofikia, magari yataenda vizuri. Lakini kutoka pale Mbagala kwenda mbele kuna changamoto kubwa ya magari, foleni kubwa, na tayari sisi tumeshafanya usanifu na mwaka huu au mwakani 2023 tutaanza kuendeleza kwa kipande cha kama kilomita 17. Tunaenda kuitanua barabara hii mpaka Vikindu. Tunaamini tukifanya hivyo sasa itakuwa hakuna msongamano tena kwenye barabara hii. Mtu atatoka mjini mpaka Vikindu bila matatizo yoyote.
Hapa tuko kwenye mradi wa ujenzi wa barabara za usafiri wa haraka katika jiji la Dar es Salaam awamu ya pili. Ni mradi ambao unahusisha ujenzi wa kilomita 20.3 ambazo unajumuisha barabara ya Kilwa ambayo ndio ndefu zaidi, barabara ya Chang'ombe, barabara ya Kawawa, barabara ya Bandari na barabara ya Sokoine. Mradi huu pamoja na barabara zenyewe kuna vituo 27 vya mabasi. Tuna barabara za juu tatu, moja ikiwa kwenye makutano ya barabara ya Nyerere na Kawawa, nyingine kwenye barabara ya Nelson Mandela na Kilwa ambako ndiko tulikosimama, na daraja jingine ambayo ni barabara ya juu iko pale barabara ya Bandari. Kwa hiyo tunachokifanya hapa leo ni kushuhudia mpango wa mkandarasi wa kuongoza magari yaweze kupita kwenye barabara hii ya juu kwenye maungio haya ya barabara ya Kilwa na Nelson Mandela ili aweze kuendelea na ujenzi sehemu ya chini. Sehemu ya chini pale katikati kwenye maungio kunajengwa kwa zege, na zege lile linahitaji muda wa kukomaa siku 28. Kwa hiyo magari hayataruhusiwa kabisa kwa muda huo. Kwa hiyo kwa maana hiyo leo magari yatapita juu hapa kuacha nafasi chini mkandarasi aweze kuendelea na ujenzi.
Mheshimiwa Waziri, barabara hii leo unaruhusu magari yaanze kupita, kwa kweli itakuwa imetoa msaada mkubwa kwa msongamano ambao tulikuwa tuko nao wananchi wa Mbagala na Temeke kwa ujumla. Tunaamini ufunguzi wa barabara hii unaenda kutatua changamoto kubwa ambayo ilikuwa zaidi ya miaka 15 iliyopita. Kwa hiyo tunaendelea sana kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuturahisishia usafiri. Mheshimiwa Waziri, kimsingi tunakushukuru sana sana kwa usimamizi wako mzuri, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha ambazo anazidi kutumwagia wilaya ya Temeke ambayo kama barabara tunavyoziona hizi. Asante sana.